Kwa wizara yangu na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nimekuja kukabidhiwa kivuko cha MV Kazi. Kwanza naomba tufahamu kwa nini sisi tulikiita MV Kazi. Kwa sababu kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais anataka Watanzania wafanye kazi, hapa kazi. Kwa vile tukaona sasa hichi kivuko tukiite MV Kazi. Na kivuko hichi tofauti na vivuko vingine vile viwili vya hapa, kwa sababu hata mwendo wake kivuko hichi ni wa kasi zaidi ukilinganisha na vivuko vile viwili. Kivuko hichi kina uwezo wa kuchukua tani 170. Maana yake nini? Maana yake abiria 800 na magari madogo madogo kama 22. Kivuko hichi kimejengwa kwa shilingi za Kitanzania takriban bilioni 7.3 na kimechukua toka zoezi limeanza mpaka karibuni mwaka mmoja. Ni kivuko cha kisasa ambao kimekaguliwa na Sumatra na kimepata certificate ya kufanya kazi baharini bila matatizo. Kivuko hichi vile vile kina vifaa vya kisasa vya kuendeshea vivuko hivi. Kwa mfano, kivuko hichi kina uwezo wa kuweza kujua kina cha maji, echosounder, kina uwezo cha kuweza kujua simu ya kupiga masafa mbali na masafa ya karibu, na kina uwezo au kina vifaa vya GPS. Kwa vile ni kivuko ambacho ni cha kisasa, tunaamini kwamba kitaweza kuwahudumia wananchi hawa. Serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kuwe na muunganiko mzuri baina ya Kigamboni na Dar es Salaam. Tuna vivuko vitatu na tuna daraja. Nia yetu kuhakikisha kwamba changamoto za Watanzania hawa kuanzia Dar es Salaam zimemalizika. Hatuishii hapa tu. Tuna kazi ambayo tunaifanya sasa hivi kwa ajili ya Lindi, Kitunda pale tunaweka kivuko. Tuna kazi nyingine ya kivuko kwa ajili ya Kigongo Busisi ambayo sasa hivi kazi imeanza. Tuna kivuko chengine cha Pangani na vingine vingi tunajipanga ili kuhakikisha kwamba Watanzania sasa wanaenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, wawe na vivuko vizuri ili waweze kufanya kazi kwa ubora na
Control yote hichi chombo kina control hapa. Pia kuna mlango, ramps zote mbili unaweza kuoperate toka juu. Hizi ni alarm za anything from hydraulic pressure za kwenye clutch au zote zinakuwa indicated.
na radio ina uwezo wa kuchukua mpaka distance gani SSB?
SSB kwa kweli ni mbali sana, nafikiri hata
Hapa Zanzibar tunaweza tukaongea naye bila wasiwasi.
vizuri sana. Na VHF kama unavyojua ni eneo.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.